West TV, tazama ilivyo.
Mtazamaji, natumai kwamba hali zako shwari, unaendelea kutazama Dawati la Lugha. Unajua ukiwa na kinywaji lazima utulie kidogo, onekane mtu mstaarabu. Huwezi anza kurukaruka juu vile nilikuwa narukaruka hapa juu. Kwa hivyo katika sehemu hii naomba mimi ni mimi tu. Karibu katika sehemu ya tatu na ya mwisho ya Dawati la Lugha.
Yeah.
Kumbuka basi hiki ni kipindi chako cha kukuza lugha tukufu ya Kiswahili, na nafurahi kwamba wewe pale ulipo unaendelea kuwa nasi. Asante kwa muda wako, bila shaka muda wako ni wa thamani sana. Isisahaulike kwamba unaweza vile vile ukawasiliana nasi labda kama una maswali ama maelezo ambayo labda ni pana kidogo, labda arafa 22833 haikufai, ama Facebook au Twitter. Vile vile barua pepe ipo dawatilalugha@gmail.com. Juma jana nilikuwa nawasiliana na walimu wawili ambao iwapo nitapata muda nitakuwa naangazia kidogo kuweza kuwapatia mtajo. Walikuwa wamewasiliana nami kuhusiana na masuala mbalimbali. Mwalimu, sehemu yako inachangamkiwa sana fasihi andishi.
Fasihi ni jamii.
Na naomba, natumai muda utaniruhusu niweze kusoma muda, na naona kimefungua.
Ndio.
Pana maswali hapo ambayo nayaweka mezani hapo kwako, kwa hivyo inamaanisha wewe itabidi umejipanga.
Ndio.
Anasema nawashukuru sana Magi Angango, mwalimu yule. Hadithi ya tumbo lisiloshiba yenyewe sijaiona. Nikana kwamba hadithi hiyo tuliangazia japo hatukuweza kuipata katika hifadhi yetu kuweza kuiweka pale YouTube, kuashiria kwamba labda tutapanga muda tuweze kuirejelea.
Turejee.
Kazi hiyo hiyo imeweza kuombwa vile vile hapa na mwingine anaitwa Eric Ondenga. Mwalimu vile vile anaomba kazi hiyo hiyo ya tumbo lisiloshiba hasa. Bila shaka zile hadithi nyingine pale tumeziangazia, lakini hadithi yenyewe ya tumbo lisiloshiba nahisi kwamba tukipata muda tutaweza kurudia kisha tuweze kuhakikisha kwamba tumeipata vizuri. Na vile vile amezungumzia kigogo, sijui kama tutapata muda labda kugusia gusia kidogo kuelekea katika mitihani ya kitaifa ambayo itakuwa inaanza majuma ama miezi michache tu kutoka leo, bila shaka muhula ujao. Naam, Mwalimu Joseph Otieno, hujambo?
Ndio.
Unajua wakati wa shairi hatukupata fursa ya kuwasiliana.
Sijambo, habari ya leo. Ndio, shairi tumekuwa na burudani.
Naam.
Tumefurahishwa sana na mwanahabari huyo.
Naam.
Talanta nzuri kabisa, sauti nzuri.
Naam.
Ni kipengee pia cha fasihi simulizi.
Bila shaka.
Na kina
Bashasha hii natumai ungekuwa nayo ungekuwa hukutajwa katika shairi hilo. Hiran Mugaisi nasikia hata amesusia leo, staftai hataki, chamcha leo amesema pia.
Ila anajatajwa hata sharubati amekataa. Amesema hata kunywa. Lakini mimi nimesema aende ajinyonge kwa uzi.
Naam.
Sasa uzi wa katani ule mdogo sana kwa sababu kwa mambo ya lugha, yeye ni mwelekezi akae pale anyamaze.
Lakini kitu kimoja nampenda Hiran Mugaisi ni kwamba ni mmoja wale ambao vile vile ni wafuasi.
Sugu sana.
Naam, wafuasi utasikia, na wakati mwingine mimi husikia mkizungumza hadithi zenu za kipindi kilivyokuwa, kitabu gani ambacho kimeeleweka zaidi na kadhalika. Nimeona vile vile hisabati wanamfaa sana, sehemu hiyo inamfaa vile vile Hiran Mugaisi. Naam.
Isabati Ira alipata ile E ya Kiswahili. Si A.
Naam, nilikuwa nimeshtuka.
Sasa unajua ukitaja mambo ya hisabati wacha tutoke huko.
Naam. Naam, wewe pia sio kwamba wewe uko afadhali.
Nimesikia maombi ya walimu. Hisabati nilipata kitu.
Walimu wanasemaje?
Nimesikia maombi ya hao walimu ambao wametaja kuwa pengine wangependa tuweze kurejelea vipindi kadhaa, hasa kwa mujibu wa hadithi Tumbo Lisiloshiba.
Naam.
Niko tayari wakati wowote kwa sababu hadithi hiyo imeumbwa na wahusika wengi sana.
Bila shaka.
Tumbo Lisiloshiba, Shibe Inatumaliza, alafu Kidege. Hadithi hizi tatu, unajua waandishi wamejaribu kuficha zile jumbe. Hasa kwa wale wanafunzi, tutawaita wanafunzi limbukeni wa masuala ya fasihi. Ni vigumu sana kubainisha ni kitu kipi ambacho kinatafutwa pale. Na kwa sababu tuko hapa kunufaisha kila mmoja, si lazima tujiweke katika ratiba ambayo inatukaza tu kuwa lazima tufanye hiki. Tuko kwa manufaa ya mtazamaji. Kwa hivyo mwalimu, kama unatazama, natumai ni vizuri tuungane pamoja juma lijalo tukalie kitako hadithi Tumbo Lisiloshiba yenyewe.
Bila shaka.
Alafu juma lingine nitashughulikia Shibe Inatumaliza, kwa sababu wanafunzi wengi pia wamejaribu kuniuliza maswali kama hayo. Kisha kuna wale ambao pia walikuwa wanatuma jumbe kuwa angalau wangetaka nakala za uchambuzi wa vitabu hivi.
Naam.
Niko na nakala zangu, ingawa nasambaza katika njia ya kimtandao. Kwa hivyo ikiwa unahitaji hasa maswali majibu katika riwaya ya Kidagaa Kimemwozea, niko na nakala za kutosha. Ukitaka utanitafuta kwa simu, tutakuja kuzungumzia. Kuna uchambuzi wa Kigogo upo, kuna masuala ya fasihi simulizi, kisha kuna isimu jamii. Kwa hivyo ukitaka, sijui naruhusiwa kutaja ile nambari, ili ni 0704199012.
Naam, unaruhusiwa bila shaka. Naam.
0704199012. Na wakati huu pia nashughulikia uchambuzi video, uchambuzi wa hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba, hadithi zote kwa kina. Na huo uchambuzi wetu hautakuwa ule wa juu juu. Tunafanya kila kitu kwa utaratibu wa fasihi ili kumnufaisha mwanafunzi na mtazamaji wetu.
Itamgharimu nini vile vile, labda afahamu kwamba itamgharimu labda kidogo ama vipi hapo, kwa sababu ni muhimu mwanafunzi ajue.
Sasa filamu itagharimu kwa sababu tutatoa filamu karibia mbili.
Naam. Naam.
Hadithi moja, hadithi sita za kwanza, filamu moja, kisha hadithi sita za mwisho, saba za mwisho kwenye santuri tofauti.
Naam.
Kwa hivyo tukishakamilisha kazi tutatathmini, alafu nitaambia watazamaji wote gharama.
Nakala hizi nyingine?
Nakala hizi zingine wewe piga tu simu, hatutakosa kuelewana.
Aha, naam.
Ukiniambia tu hivi mwalimu niko hivi, mimi nitakwambia sawa uko hivyo, basi wewe nitumie ujumbe kwa WhatsApp wazitaka.
Naam.
Mtaona kile ambacho nakifanya, kwa sababu dawati la lugha tuko hapa si kwa manufaa ya kibiashara, kwa sababu lengo letu kuu ni kuhakikisha kuwa tunamnufaisha yule mwanafunzi.
Naam.
Je, atafanya vipi mtihani wake bila utata? Na tunataka kuona Kiswahili kikisherehekewa wakati ambapo matokeo ya mtihani yatakuja kutangazwa mwisho wa mwaka.
Wajua umepeana nambari ya simu, kwa hivyo itamaanisha labda uitoe sauti kwa sababu najua itapigwa sana, kwa hivyo labda na ni muhimu vile vile, muhimu nisisitize kwamba mwalimu anapokupatia nambari yake ya simu basi saa hizo sawa, lakini usipige saa 7 ya usiku eti mwalimu, mimi naitwa Roda naomba.
Tayari mtu amenipigia hapo, lakini tutaongea naye baadaye, si saa hizi. Usipige saa hizo.
La hasha, vile vile ni mtu ana familia yake, na muhimu vile vile heshima iwepo kidogo, na labda ikiwezekana zaidi arafa itafaa zaidi ya kupigia simu, labda WhatsApp na ujumbe mfupi na ili mwalimu aweze kuwasiliana nawe.
Ndio. Ya, ukituma rafa itakuwa rahisi sana sana, WhatsApp itakuwa rahisi.
Naam, juma lililopita sikuwepo, bila shaka ulikuwa na Palinyang Gabriel na mliangazia nyimbo kama sijakosea.
Tulikuwa na kaka Fred, haikuwa nyimbo, tulianza na kipera cha maigizo, tukafafanua tanzu ambazo zinapatikana chini ya tanzu kuu ya maigizo, tukavitaja, kisha tukaanza kuzungumzia kitu ambacho kwa tunakiita ngomezi.
Naam. Naam.
Na ngomezi tukazungumzia kwa undani, tukakamilisha. Tulizungumzia ngomezi ni nini, sifa za ngomezi, umuhimu wa ngomezi katika jamii, na vile vile tukazitaja zile hasara ambazo zinaambatana na ngomezi katika jamii.
Naam.
Kwa hivyo natumai kipengee cha ngomezi tulikamilisha. Lakini kuna kitu ambacho mimi nilikitaja na bado na hamu ya kuweza kukirudia kila wakati ili anayenitazama asije kafanya kosa hilo. Unajua, katika kipera cha maigizo tuko na vipera, kuna ngomezi na kuna ngoma.
Naam.
Nilielezea kuna tofauti. Ngomezi ni kuwasilisha ujumbe kwa kutumia ala au zana za muziki. Lakini katika ngoma, ngoma katika fasihi ina maana mbili. Maana ya kwanza nilisema kile kifaa kinachowambwa kutokana na ngozi ya mnyama. Na ngoma ya pili ni ule unenguaji wa viungo vya mwili. Nakumbuka wale wanawake katika Kifo Kisimani waliokuwa wakisakata wakizungusha viuno mpaka viyeyuke kama mafuta karibu na moto.
Naam.
Kwa hivyo wao walikuwa wakicheza ngoma. Sasa hayo yalikuwa ni wakati uliopita, ni kutilia tu dibaji ili mtazamaji wetu aweze kutuelewa zaidi. Sasa leo nataka kuzungumzia miviga. Miviga au maviga. Na unajua ni sadfa kwa sababu kipindi hiki kinakuja katika msimu ambao maviga na miviga ni chungu nzima.
Naam.
Leo hii katika safari yangu kutoka Mumias nimeshuhudia miviga chungu nzima. Na hii miviga ikanitayarisha vilivyo kuja kuwasilisha kipindi hiki. Magari nimeona pale ya harusi yaliyopambwa, bwana anampata bibi. Nimeona vijana wadogo wanaokimbia pale barabarani kwa sababu wanataka kupitia ile miviga yetu ya kitamaduni ya tohara.
Naam.
Kwa hivyo miviga ni chungu zima, na isitoshe pia kuna maboma ambayo wameanikiza mahema pale, watu wanaomboleza kuwazika walioaga. Sasa kwa hivyo miviga ipo, ndio sababu nimekuwa nikimwambia Dalmus kuwa fasihi simulizi ipo.
Naam.
Nikitaka hapa nitaipata, nikitaka pale nitaipata, iko kila pahali. Kwa hivyo miviga ni nini? Maana ya kwanza, miviga ni sherehe za kitamaduni ambazo huambatana na mila na desturi za kijamii. Kwa hivyo ikiwa kuna sherehe za kitamaduni zitakazoendeshwa kwa kuzingatia mila na desturi za jamii inayohusika, basi hizo sherehe tunaziita miviga. Sasa watu wengine wanaziita maviga, tofauti haipo. Lakini kumbuka, unapojaribu kuyafuatilia maelezo katika maana, kuna mambo fulani ambayo mwanafunzi astahili kuyapoteza. Jambo la kwanza, sherehe za kitamaduni, na jambo la pili, mila na desturi za jamii husika. Hivi ni vipengee vikuu kabisa ambavyo vitamsaidia mwanafunzi katika kupata maelezo yanayofaa ya miviga. Mambo mengine unaweza ongeza yako, lakini bora usipoteze sherehe za kitamaduni, mila na desturi za kijamii, kwa sababu hizo ndo sehemu ambazo tutapata ile mikwaju yaweza tiliwa. Kisha je, aina mbalimbali ya miviga katika jamii. Hii miviga ni ipi? Miviga tumetaja vitu kama vile wakati wa harusi. Kuna zile harusi ambazo zilikuwa zikiendeshwa kwa kuzingatia mila na desturi za kijamii. Saa hizi utapata harusi nyingi sana zinakiuka mila na desturi za kijamii, lakini kumbuka kuna utaratibu bado. Ule utaratibu ni mila. Harusi za kitamaduni napenda sana kusema kuwa zinapatikana hasa katika maeneo ya magharibi, eneo ya mkoa wa kati.
Naam.
Ukienda Nyeri, Kirinyaga, utasikia wale watu wakitaja rorasho. Hizo ni harusi za kitamaduni. Sasa nitasema zile ndio miviga halisi katika hali halisi. Kisha kuna vitu kama vile matanga. Kuna sheria ambazo zinaambatana. Kila jamii ina tamaduni za kuendesha yale matanga. Mtu akifa, je, ni sheria zipi ambazo zinastahili kufuatwa? Ukienda katika jamii fulani utapata mzee akifa katika boma, kuna sheria zinazoambatana na mazishi yake. Binti akifa kabla hajaolewa, kuna sheria ambazo zinaambatana nayo. Na mwanamume pia, ukiwa wewe umekomaa katika ukapera ukafa kabla hujaoa, vile vile kuna sheria na kuna miviga ambayo inaambatana na shughuli kama hizo. Taja vitu kama vile sherehe za mtoto kuzaliwa. Watoto wakizaliwa, zamani nasikia mtoto wa jinsia kiume alikuwa akizaliwa, mkunga alikuwa akitangaza kwa kupiga angalau vigelegele mara 5. Wa kike anapiga angalau vigelegele mara 3, sijui mara 4. Sasa katika sherehe hizo pia utapata watu wanakuja, zawadi, kuna mambo fulani yanatekelezwa pale. Hiyo ni miviga. Jambo lingine, wakati ambapo mtu anatakaswa dhidi ya maovu ambayo aliyatenda. Kuna wale wauaji.
Naam.
Mtu ametenda kitendo ambacho kinakiuka maadili ya jamii. Huyu bwana atafanyiwa sherehe ya kumtakasa. Jambo lingine, kuna zile sherehe za kumtawaza kiongozi. Kiongozi amechaguliwa. Je, kiongozi kama amechaguliwa, tutaandaa sherehe za kuhakikisha kuwa tunamkabidhi ule usukani rasmi kitamaduni. Na niliona zamani mtu akichaguliwa kuwa chifu katika jamii yetu atapatiwa kile kigoda kidogo kabisa na mwisho ameushikilia huku amebeba mkuki na ngao. Kwa hivyo hii ni mifano tu ya miviga. Kuna miviga mingi kama vile kupasha tohara. Kupasha tohara ni miviga ambayo imekuwa inafifia kwa sababu ya mambo mengine ya kiusasa, lakini katika maeneo haya naona miviga hiyo ipo chungu nzima. Kwa hivyo hiyo pia ni miviga kwa sababu inaendeshwa kwa kuzingatia mila na desturi ya jamii husika.
Kuna labda baadhi ya sherehe ambazo huenda zisiwe ama zisiandamane kitamaduni hasa ya jamii husika, lakini kakopwa. Kwa mfano sherehe hizi tunazoziona katika labda kanisa kwa mfano, huenda isiwe kwamba ni utamaduni wa jamii husika, lakini kakopwa na imekuwa sasa ni sehemu ya jamii kwamba pana mfumo fulani, pana utamaduni fulani ambao unafuatwa japo si wa jamii husika moja kwa moja. Hapo miviga ama si miviga hiyo?
Ni miviga kwa sababu kuna kanuni zitakazoongoza sherehe kama hizo.
Naam.
Bora kuna kanuni, zile kanuni ndo tamaduni. Ikiwa zitaongoza sherehe kama hizi zifanyike, hiyo ni miviga. Lakini utapata kwa sababu ya miingiliano ya watu kutoka jamii tofauti tofauti, na kipengee hiki nitakileta katika hasara za miviga ama changamoto zinazokumba miviga.
Naam.
Unapata hii miviga ni kana kwamba inafanana, Ukimpata mtu akifanya harusi hapa, yafanana na mtu mwingine hata akifanya harusi katika hata nchi ya Uganda, kwa sababu ya mwingiliano wa watu, mwingiliano wa kitamaduni, tabia. Sasa utakuta kwa kiwango fulani kuna mstari mdogo unaotofautisha tamaduni za hawa na tamaduni za wale. Kwa hivyo sherehe hizo zote bado tunaziweka chini ya Miviga.
Tabia ya shangazi kukatalia msichana
Ndio. Sasa haya, jambo lingine tuko na kitu ambacho tunakiita sifa za Miviga.
mpaka utoe bahasha. Naam.
Ni kitu kipi ambacho kitafanya Miviga iwe tofauti na kipera kingine? Sifa ni kitu ambacho kitatofautisha Miviga na ngomezi na kipera kingine.
Naam.
Hapa nasisitiza kwa sababu nimeona baadhi ya wanafunzi mpaka leo wanakanganyikiwa. Mwanafunzi ameulizwa sifa, anakupatia umuhimu, na ameulizwa umuhimu, anakupatia sifa.
Umuhimu, naam. Anakupatia sifa.
Sasa sifa za Miviga. Kwanza, Miviga huendeshwa kwa kuzingatia tamaduni za jamii husika.
Naam.
Hiyo ni sifa ya kwanza. There must be that culture. There must be that tradition. Lazima kutakuwa na tamaduni za jamii zinazohusika. Kama ni mazishi, kuna taratibu za kufuatwa pale. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, tutasema Miviga, shughuli za Miviga zilikuwa zikiendeshwa na wazee walio na ukwasi wa utamaduni. Leo hii si ngariba yoyote, mtu yoyote anaweza jitokeza na kuchukua kisu kuwa yeye ni ngariba. Siwezi amka tu asubuhi pia ninoe changu niseme kwa sababu watu wanakatwa pale. Kuja mimi pia nifanye nini? Nikate.
Naam.
Nikikata 10 najua hizo ni pesa kadhaa. La, lazima uwe mzee ambaye anaelewa mila na desturi za jamii inayohusika. Mara nyingi Miviga huhusishwa na kutoa kafara. Wakati ambapo shughuli kama hizi zinaendelea, kuna umwagikaji damu. Kuku wamechinjwa, ng'ombe wamechinjwa. Sasa hapo utapata damu inapomwagika ni kama kafara kwa kiwango fulani, na hiyo kafara kitamaduni ilikuwa na umuhimu wake. Jambo lingine kuhusu Miviga, Miviga lazima itatengewa mahali maalum. Hauwezi fanya harusi barabarani. Tunaona kwa mfano shughuli za jandoni mara nyingi zinafanywa kando ya mto.
Naam.
Vijana wanaenda pale asubuhi majogoo. Sasa wametengewa sehemu maalum. Ni kama tu vipera vingine sasa vya maigizo, lazima tutatenga pahali maalum paya ambapo mambo haya yatatendeka. Jambo lingine, Miviga huambatana ama huingiana na vipera vingine vya fasihi simulizi. Katika Miviga kuna nyimbo, katika Miviga kuna ngoma, kule kusakata ama kunengua viungo vya mwili. Katika Miviga utapata kuna yale ambayo tunaita majigambo, majisifu, mtu anajisifu. Sasa hizi sherehe utapata zinaingiana na vipera vingine vya fasihi simulizi. Isitoshe, Miviga, katika Miviga kuna kiapo, kule kula kiapo, na utapata watu mara nyingi wanapokula kiapo wanatoa ahadi za kutenda wema. Ingawa viapo hivi utapata vinavunjwa.
Naam.
Kwa mfano, wakati wa harusi mtu anaapa, wakati wa shughuli zingine watu wanaapa. Kwa hivyo kuna kiapo katika Miviga. Miviga huambatana na maleba maalum. Maleba ni yale mavazi ambayo yanahusishwa na shughuli zile. Ukivaa buibui nyeusi, umejitanda kilemba cheusi, simaanishi buibui, lakini lile vazi watu walikuwa wanalihusisha na swala la mazishi. Tukikuona leo umevaa lerinda kisha jeupe kabisa, lerefu kitausi, tunajua hapa bila shaka kuna shughuli za harusi. Kwa hivyo maleba maalum yalikuwa yakivaliwa wakati wa shughuli kama hizi, na natumai bado yanavaliwa. Hizo ni baadhi ya sifa za Miviga katika jamii.
Naam, labda kabla tuteremke chini zaidi, najua bado pana sehemu ya umuhimu, pana sehemu ya changamoto ambazo zinakumba Miviga. Asante kwa kweli ambayo vile vile unatazama live ama moja kwa moja Kenye Kenye kupitia Facebook katika ukurasa wetu West TV. Kumbuka ni rahisi kabisa, unapenda wenyewe anasema kulike, una like ule ukurasa, kisha baada ya hapo unaweza ukafuatilia kila sehemu ya kipindi hiki. Bila shaka asante kwa wewe ambao umekuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa.
Najaribu basi kufungua kidogo, lakini kimeweza kukwama. Kitakapofunguka bila shaka nitakuwa nakupatia mtajo. Asante. Asha Apanja anasema vile vile anafuatilia kipindi hiki kutoka kule Busia. Quinton Akadonyi vile vile kutoka Busia, anajua vile vile unafuatilia kipindi hiki. Shukran kwa muda wako. Unajua kipindi cha Dawati la Lugha naanza kupata ujumbe kuanzia asubuhi mapema kwamba leo tuko tayari bwana. Kipindi tushangaa hata kingeanza mapema hii, kuashiria kwamba kinazidi kukumbatiwa kwa kiwango kikubwa sana. 22833 vile vile nitakuwa naangazia upande ule kuweza kujua ujumbe wako vipi. Bila shaka nitakuwa na usoma ujumbe wako. Naam, ushagusia Miviga na nafurahi kwamba katika maelezo yako pana maneno ambayo umeyataja kwamba unapoulizwa Miviga ni nini, maelezo yako hayajatamatika kama hutataja sherehe za kitamaduni katika maelezo yako, na vile vile swala la mila na desturi, na sio mila tu na desturi, bali mila na desturi za jamii husika.
Husika, ndio.
Lazima vile vile lile liweze kujitokeza vizuri. Mwalimu vile vile ameteremka chini akaangazia sifa mbalimbali, na katika sifa amegusia swala moja muhimu kwamba mwanafunzi lazima uwe makini kuweza kujua sifa ni kitu gani, umuhimu vile vile ni kitu gani. Pana uwezekano umuhimu pakatokea mfanano kati ya umuhimu wa kipera kimoja na kipera kingine, utanzu mmoja na utanzu mwingine. Lakini ijapo katika sifa basi tunazungumzia vipengee ambavyo vinatofautisha kwa mfano Miviga kutoka kwa ngoma ama Miviga kutoka kwa ngomezi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba sifa hizo ziwe sifa tofautishi ambazo zinaweza zikatofautisha basi kipengee hiki na kipengee kingine. Kwa hivyo lazima mwanafunzi ama wewe mpenzi wa lugha ya Kiswahili ambaye unafuatilia uweze kumakinikia sehemu hiyo. Naam, tushuke upande upi? Umuhimu?
Tunaangalia sasa umuhimu.
Naam.
Umuhimu ni dhima au majukumu ya Miviga katika jamii. Hivi ni visawe ambavyo vinaweza tumika kuuliza swali la muhimu. Eleza dhima ya Miviga. Sasa dhima ya kwanza, Miviga huburudisha kupitia kwa nyimbo na ngoma zinazochezwa wakati huu.
Naam.
Usituambie tu Miviga huburudisha, hilo sijibu, kwa sababu maswali yetu mara nyingi eleza. Huburudisha kupitia kwa nyimbo na ngoma zinazochezwa wakati wa shughuli kama hizi. Na nasema hivi kwa nini? Mfano sana vijana wadogo, watu, mtu ameaga pale, kitu ambacho mtauliza tu anazikwa lini, na je, kuna ngoma? Sasa mbona mwataka ile ngoma? Kwa sababu mwataka kuburudika. Mtaburudika licha kuwa mtu alifanya nini? Alikufa. Jambo lingine ni kuwa Miviga huleta watu pamoja, ni kukuza umoja. Kwa hivyo watu wengi wanakuja pamoja wakati wa shughuli kama hizi. Kwa mfano jamaa alienda Nairobi miaka 20 iliyopita, na kwa sababu matanga yametokea nyumbani, leo amekuja, watu wote wamekuja, wako pale kama kitu kimoja.
Naam.
Kwa hivyo Miviga hii imewaleta watu wakawa kama kitu kimoja, imewaleta pamoja. Baadhi ya Miviga hutumika kuendeleza historia na tamaduni za jamii. Nilisema tamaduni zinarithishwa vyema kutokana na sherehe kama hizi. Tohara inayofanywa leo ilipokewa kutoka kwa kizazi kilichopita na itarithishwa kwa kizazi kijacho. Kwa hivyo utapata mila na desturi za jamii zinatiririka kutoka kizazi kimoja kikienda kwa kizazi cha chini zaidi. Kwa hivyo huo pia ni umuhimu wa Miviga. Baadhi ya Miviga huambatana na mafunzo. Kwa hivyo Miviga huelimisha.
Naam.
Mafunzo Miviga kama vile tohara, shughuli kama hizi, lazima wale watu wa kutahiriwa watakaa pale chini na watapata walio na ujuzi wa maisha kuwafunza machache ya katika maisha. Kwa hivyo utapata kuna elimu ambayo wanaipokea pale. Maharusi kabla ya kufunga ndoa lazima watakuwa wakipitia kipindi fulani cha mafundisho. Kwa hivyo sherehe hizi zinakuja na elimu. Kwa hivyo Miviga huelimisha. Hizi ni baadhi tu ya sifa za umuhimu wa Miviga katika jamii.
Umuhimu, naam.
Lakini kila siku namuonya mwanafunzi, ikiwa unatutazama, tuzoee huelimisha, huburudisha na kuacha hivyo. Lazima tunapoelimisha tuelimishe juu ya mambo fulani. Tunapoburudisha, iburudishe watu vipi? Tuonyeshe. Nataka nione katika maelezo yako kweli, nikisoma maelezo yako sioni Miviga, lakini naona burudani katika maelezo yako.
Naam.
Hapo utakuwa umekamilisha. Je, katika jamii Miviga huwa na hasara gani? Watu wengi sana wanapenda kuangalia maana, sifa, umuhimu. Wanaogopa kuwa hivi vipera vya fasihi simulizi vingi viko na madhara, viko na hasara.
Naam.
Miviga huwa na hasara gani katika jamii? Na unajua baadhi ya hizi hasara nimesema kuwa nimezipata njiani, sababu pale tulipokuwa tumeketi kwenye gari, mtu anasema sasa utapata mtu ameuza kipande cha shamba ili kuhakikisha kuwa sherehe hii inafanikiwa.
Naam.
Sasa ni bora basi kutambua kutokana na hayo, nilipata hoja kuwa baadhi ya miviga ni ghali sana katika jamii. Tuangalie kwa mfano miviga ya matanga. Watu wengi wakija pale matangani, mtu anakuambia kama sijakula mnofu basi matanga hayakuwa matanga. Kwa hivyo
Wakati mwingine unanikumbusha mtu ameondoka matangani lakini yuulizwa yale matanga yalikuwaje bana? Matanga yalikuwa mazuri.
yalikuwa mazuri kwa sababu chakula kilikuwa, lakini watu watoke bila chakula.
Naam.
Na saizi utapata matanga, mtu anakuambia matanga milioni 1 yatumika kwa sababu wamealika sijui nini nini, sherehe zile zinakuja na gharama zake.
Naam. Unajua siku hizo nanikumbusha baadhi ya vyakula kama chapati, mandazi, matangani hamna.
Unajua na hakuna
Ilikuwa labda pure hivi githeri githeri. Siku hizi matanga sherehe bwana.
pure kipata siku hizi chapati, pata pilau.
Mpaka wale jamaa wa kutengeneza maakuli vile vile wapata kandarasi matangani siku hizi.
Siku hizi wale wa kutengeneza wa mtaa walikosa kazi, pengine kuchuna tu ngozi ya mnyama. Sasa hizi sherehe ni ghali na ni hasara kwa watu ambao tunasema wameathirika katika ile jamii. Kwa mfano tuangalie saa hizi Dalmus, mtu amekufa, kisha ng'ombe walibaki wawili watatu, badala ya ng'ombe kusaidia kuelimisha watoto wake waliobaki, hawa ng'ombe wanachinjwa matangani pale, wote watu wale.
Naam.
Wakishatoka pale, hasara na umaskini unazidi kuongezeka. Kwa hivyo sherehe hizi ni ghali, kwa hivyo ni hasara kwa jamii. Jambo lingine kuhusu miviga, baadhi ya tamaduni zinazoambatana na miviga hii ni chanzo cha utengano wa watu katika jamii, kwa sababu kuna vitu vinahusishwa na uchawi, kuna vitu vinahusishwa na kulazimisha watu na tamaduni ambazo si zao. Kwa mfano, nilisikia katika tohara iliyopita katika eneo hili la Bungoma, kwa kuna jamii ambao kwa utamaduni wao hawaruhusiwi kupashwa tohara, walikimbizwa na wengine wakapashwa tohara kwa lazima.
Naam.
Sasa tuangalie sasa hii jamii waliamua wakajishika, wengine wakaanza kutoka na kulima kwao. Utengano umekuwa kati ya hao watu. Kwa hivyo baadhi ya miviga ni chanzo cha utengano wa watu katika jamii. Jambo lingine, miviga ingine ukiuka haki ya wanadamu, haki ya wanyama. Ninaposema hivi inamaanisha nini? Tuangalie shughuli kama vile zamani katika jamii fulani mtu amekufa, pengine amekufa maji baharini, mtoni, kisha kile kimba chake kimetafutwa hakijapatikana. Walikuwa wakichukua mgomba wa ndizi, hasa katika jamii zetu za magharibi, wanachimba kisha wanazika pale. Watasema kuwa tushamzika kwa sababu tulimtafuta tukamkosa.
Naam.
Lakini kumbuka kuna jamii pia wanachimba, wanamchukua mnyama akiwa hai, kumtumbukiza ndani ya kaburi kisha kuanza kumzika. Sijui Hiran atakuja kutuelezea haya. Kwa hivyo huu ni ukiukaji mkubwa kabisa wa haki ya wanadamu na haki za wanyama. Hizi ni hasara za miviga katika jamii. Sasa miviga hukumbwa na changamoto zipi? Ni changamoto zipi ambazo zinakumba miviga katika jamii ya kisasa?
Kwa hivyo pale umegusia hasara na pana tofauti hasara ambazo labda miviga uwepo wake katika jamii huibua na labda kile ambacho nakizungumzia.
Nimegusia hasara.
Labda kabla tuweze kugusia changamoto, asante Ustadh Ali Lihiti kutoka Ebwaliro anasema wape salamu wakereketo pale studioni, natumai basi salamu wanazo. Titus Tuti kutoka Bunyore kule Manyinya anasema anafuatilia vile vile. Bernard Asanyo anasema anatazama. Peter Okomoli kutoka Mumias anasema tuko pamoja hadi tamati ya dawati la lugha, vile vile anafuatilia kipindi hiki. Asante kwa muda wako. Filo yule mnasti, bonge la jina hilo. Vile vile anasema anatazama kipindi hiki. Asante Daniel Wanyama, bila shaka Malenga chipukizi vile vile kutokana basi na muda wako kwa utazamaji wako. Asha Apanja nilikuwa nishakupatia mtajo. Nelson Juma kwa Patrisi vile vile ni mmoja ambaye anatazama sehemu hii. Clinton Wenya vile vile shukran kwa muda wako katika kutazama kipindi hiki.
Naam, anatazama kutoka Mumias kunradhi, anasema hongera kwa kipindi Asha Apanja, ndivyo anavyosema. Kumbuka ni Dawati la Lugha, kipindi ambacho huanza saa 4 hadi saa 6. Tuna takriban dakika 10 kuweza kuhitimisha. Sehemu ya tatu ni sehemu ambayo tumeitengea fasihi, si fasihi andishi, si fasihi simulizi. Bila shaka yote hayo tunayaweka katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho. Mwalimu amekuwa akiangazia fasihi simulizi na bado tunazamia masuala mbalimbali katika fasihi simulizi. Leo tukiwa tunaangazia miviga au maviga katika fasihi simulizi. Mwalimu ashagusia maelezo kuhusu miviga, kateremka chini kuweza kugusia vile vile baada ya pale kagusia vile vile swala la changamoto mbalimbali, akundadhi hasara, kagusia vile vile sifa na vile vile umuhimu. Naam, labda teremke chini sasa sehemu ya changamoto ambazo labda miviga inakumbana nazo.
Tunaangazia changamoto kwa ufupi, kisha tutakuja kurejelea je, maswali ya miviga yanaweza kuja vipi.
Naam. Naam.
Changamoto kubwa kabisa kwa shughuli hizi za miviga ni utangamano. Ni utangamano wa watu kutoka jamii mbalimbali. Yaani watu kutoka jamii mbalimbali wakija pamoja inachangia kufa kwa utamaduni. Na hilo ndio jambo ambalo tumekuwa tukilitaja hapa. Hakuna tofauti kati ya harusi zetu nchini Kenya.
Naam.
Hakuna tofauti katika matanga yetu yote nchini Kenya. Usawa ni ule, sasa tujue tofauti ni gani. Ule utangamano wa watu unachangia miviga fulani kufifia. Kwa mfano saa hizi shughuli ambazo zinaendelea utapata zinaendelea katika sehemu chache ambapo utapata bado hakuna utangamano mkubwa wa jamii mbalimbali. Lakini maeneo ambayo watu wametangamana sana, unagundua kuwa tamaduni hizi zote zinafanya nini? Zinapigwa teke na kuachiliwa. Jambo lingine ambalo linachangia kufa na kupotea kwa miviga ni mabadiliko katika mandhari yetu. Mandhari ya utendaji yanabadilika. Kuna miviga ambayo ilikuwa ikitekelezwa tu katika sehemu za kuabudu kule misituni, lakini utapata leo hizi sehemu haziko. We call them shrines.
Naam.
They no longer exist. Kwa hivyo unapata miviga kama hii, kama ilikuwa inahitaji mandhari kama hayo, mabadiliko katika mandhari inasababisha miviga hii pia kusemekana kuwa haina nafasi katika jamii. Kisha mtazamo wa watu kwa sababu ya mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu wamfanya mtu anasema, oh, kumbe ile tohara nilifanya pale msituni haikuwa bora, ningeenda hospitalini ningeifanya ni bora zaidi. So utapata kama mtazamo wangu ni huo, mtoto wangu nitampeleka hospitalini, kisha kizazi kijacho pia kitapeleka watoto hospitalini, tayari ile miviga itaisha pale. Na hata kwenye miviga kama matanga, matanga siku hizi bwana si matanga jinsi yalivyokuwa kitambo. Kuna watu siku hizi wanakuja kusema kuwa oh, miviga matanga ni ghali, badala ya kumpeleka marehemu kumzika nyumbani, twende tumchome hapa, hadithi ifanye nini? Iishe.
Naam.
Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yanachangia kuwa changamoto kwa shughuli hizi za miviga.
Na nikumbushe ile dhana ya uzamani. Kuna baadhi ya watu nahisi kwamba labda dhana baadhi ya masuala katika jamii ni masuala ya uzamani sana.
Yamepitwa na wakati kabisa.
Kwamba wao wapo katika usasa kiasi kwamba yale kidogo si yao.
Watu wakiona wanasema kuwa wao ni washamba, sisi tumepiga hatua.
Naam.
Sasa wanafunzi anastahili kuanza kufikiria maswala ya miviga yatakuja vipi. Tumezoea kuuliza miviga ni nini? Eleza sifa za miviga. Miviga ina umuhimu gani katika jamii? Eleza hasara za miviga. Je, ni changamoto zipi ambazo zinakumba kipera cha miviga katika jamii? Unajua, huu mkondo siwezi sema kuwa ni mbaya. Ni mkondo sawa kwa sababu pia unatathmini ufahamu wako wa mambo hasa kuhusiana na vipera hivyo. Lakini kuna pahali ambapo sasa mwanafunzi anastahili kuhusisha akili yake kikamilifu na kuanisha na yale ambayo amefunzwa.
Naam.
Hapo sasa tunazungumzia application. Na huo ndio mtindo, mfumo wa kisasa. Na application inaweza kuja vipi kwa mambo kama miviga? Wakati kama huu mtu anaweza kwenda achukue picha ya sherehe zile, azipige vizuri, achapishe kwenye karatasi kweli, waona watu wale wamesimama, jamaa ndio yule pengine anakatwa, anakabiliana na kisu cha ngariba. Kisha unaulizwa sehemu ya A, hicho kipera hapo ni kipera kipi? Sehemu ya B, kipera hiki kina sifa gani?
Sehemu ya cha, mbali na sherehe kama hizi, taja sherehe zingine ambazo hupatikana chini ya kipera hiki. Unajua sasa kama wewe si mtambuzi wa kuainisha maelezo yangu na picha hile, basi utakuwa umepata sufuri.
Unajua natabasamu kwa sababu nimekumbuka maswali hayo katika somo la kemia kwamba the white precipitate in air above
Sasa tujue fasihi simulizi. Na yako
na pale ao na blue ama
blue. Sasa unashinda mambo yatakuwa vipi? Sasa na unajua kweli hata umenikumbusha kitu.
naam.
Mwanafunzi, picha oanisha na matukio, ndio sababu ninapozungumza nazileta zile picha za sherehe, harusi, nini nazielezea. Kwa hivyo oanisha hiyo picha ikiletwa kwenye karatasi pia oanishe na yale maswali. Lakini umenikumbusha kitu cha muhimu sana. Kumbuka kwa maswali kama haya, ukikosa maana ya Miviga, usitarajie kupata sifa za Miviga, umuhimu wa Miviga.
Naam.
Hata kama hoja zako ziko safi kiasi gani na mifano ya kutosha, tutakuuliza mbona ulikosa maana, kisha upate haya, ulitoa wapi? Pengine kulikuwa kuna ujirani mwema, ndio sababu ukapata haya.
Naam.
Kwa hivyo kipera cha Miviga chaweza ulizwa katika mkondo huo. Nimeuona hata wanafunzi wengi sana wakiulizwa katika mtihani huu ambao wamefanya wa mwigo. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu aweze kumakinika anapoyashughulikia masuala ya fasihi simulizi.
Kwa hivyo swala zima la picha ni swala ambalo halifai kupuuzwa, kwa sababu mimi nalisikia kwa mara ya kwanza, sijatarajia kwamba mwanafunzi anaweza akaletewa picha katika mtihani.
Kuna uwezekano mkubwa kabisa anaweza apigwe picha tu za mtu, watu katika harusi tu kweli, unaona bwana harusi, bi harusi yuko pale na kuna umati wa watu.
Naam.
Je, hiki ni kipera kipi cha maigizo? Unajua lazima oanisha, kwa sababu mfumo wetu wa elimu saizi tumetoka kwa mambo ya kufikiria tu, tujue tu mambo kinadharia, lakini katika hali halisi hatujui.
Naam.
Je, twaweza kuoanisha yale ambayo tunayasoma na yale ambayo tunayatazama katika jamii? Yawezekana kabisa.
Naam. Bila shaka ni Mwalimu Joseph Otieno kutoka shule ya upili ya St. Joseph Mumias. Napenda sana siku zote anavyotiririsha basi masuala ya fasihi. Natumai mwalimu anatiririsha yayo hayo ikija katika insha na vile vile sehemu ile nyingine, na karibuni nitaanza kukutumia vile vile katika sehemu ya kwanza, labda sehemu ya pili.
Insha naogopa kidogo kwa sababu kweli unajua walimu wa lugha tuko na changamoto zetu pia.
Naam.
Upande wa insha sheria ni nyingi kabisa. Sasa tunavalia sana njuga masuala ya fasihi, na kwa sababu shule yangu ni changa lazima nitafundisha matumizi ya lugha pia.
Fasihi, naam.
Insha pia kinilazimu nitakaa na vitabu niweze kubambanya bambanya na kupata.
Japo najua wewe mwalimu, muda mchache tayari utakuwa upo katika ukurasa wenye uwezo wa kuweza kufundisha lolote lile katika lugha ya Kiswahili.
Inshallah.
Mtazamaji, kufikia hapo mie sina la ziada. Mwalimu Otieno, labda lolote ambalo unalo kwa mwanafunzi, wajua wakati wa likizo ndo huu, labda juma lijalo turatibu nini, unaweza gusia labda kwa ufupi.
Juma lijalo, kulingana na ombi la watazamaji, nitaanza tena kurudia hadithi ya kwanza, Tumbo Lisiloshiba, na hatutashughulikia hadithi zote, tutaenda tu kwa kuzingatia lile ombi.
Naam. Naam. Naam.
Kisha katika hadithi hiyo Tumbo Lisiloshiba nitakuja na mkondo tofauti wakati huu. Baada ya kurejelea vipengee ambavyo tunastahili kurejelea katika hadithi hii, nitakuja na maswali ambayo nitasaidia wanafunzi papa hapa kudurusu ili tuweze kudurusu pamoja.
Naam.
Je, mwanafunzi, juma lijalo wahitaji runinga kuliko siku ya leo.
Kwa ikibidi, naam.
Kisha likizo hii, huu ndio wakati wa kuboresha na kunoa zile matini. Ushasoma Kigogo, umekimaliza? Je, umesoma hadithi zote Tumbo Lisiloshiba? Alafu je, wewe mwanafunzi, kidagaa kimemwozea, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa kidato cha 4, jua unakifanya kwa mara ya mwisho. Umekitupa ukasahau, ukidhania uko kidato cha 3. Jikumbushe, kwa sababu swali namba 1 hatujui litatoka wapi, na swali lazima uende likawa kitabu ambacho umekipuuza.
Naam.
Kwa hivyo jitayarishe kwa yote.
Anasema nina shida ya kujibu maswali ya ushairi, naomba kusaidiwa. Bila shaka sehemu hii natumaini sehemu ya karatasi ya tatu pia, naam.
Ya tatu pia.
Japo vile vile najua sehemu hii vile vile ipo karatasi ile nyingine vile vile. Hello, heko gitaa tulisoma nawe, natumai mambo mazuri bado yaja kutoka kwako Emmanuel Wekesa. Bila shaka swali ambalo ama ni ujumbe ambao alikuwa ameuelekeza katika sehemu iliyotamatika. Heko nafuatilia dawati la lugha nikiwa Buchangu na Navakholo. Bafez Wechuli, mwenyekiti wa walemavu kaunti ndogo ya Navakholo. Bila shaka shukran bwana Wechuli kwa kuwa mtazamaji wetu sugu. Nashukuru kwa kipindi murua mwalimu Joshua Fula, asante.
Kijana niliyemkuza hama na Ngwenyi, Mwalimu Joash Wafula. Kumbe namzungumzia mwalimu na vile vile yotazama. Mwalimu, tukupa uwalishi karibuni, vile vile uwe sehemu ya vuguvugu hili zima la ukuzaji wa lugha tukufu ya Kiswahili. Asante Mwalimu Otieno kwa muda wako.
Nimeshukuru sana. Ndio.
Bila shaka bado tutasema heri njema kwa mwenzetu Mwalimu Malata ambaye anafunga pingu za maisha leo pale Mumias. Kanisa gani hivyo pale Mumias? AIC?
Amesema Bible's Way, Mumias.
Aha, Bible's Way pale Mumias. Bila shaka baada ya hapa tunafululiza vile vile kuweza kujumuika na mwenzetu upande ule tufurahi naye. Sema rafiki wa dhati ni afurahi anayefurahi nawe wakati wa kufurahi, wakati wa dhiki vile vile yunawe. Mtazamaji, shukran. Mwelekezi Hiran Mugaisi, kazi nzuri. Mie ni Dalmus Sakali kwa niaba ya mwenzangu Palinyang Gabriel ambaye kidogo hatujakuwa naye leo. Usikose basi kuwa nami hapo saa 2 usiku, taarifa za West TV jioni, kisha baadaye kipindi cha Ngware tukizungumzia masuala mbalimbali ya maendeleo. Na kutakia wakati mwema, utazamaji mwema wa vipindi vyetu mbalimbali vilivyosalia. Kwaheri.